Na no tongeretie budget mbeca cia thirikari ciothe cia Kenya kinya ibukuiwa ni utumirwo nau iria tutaramenya na icirauma ira icirauma budget-ini cirauma kiama-ini kingi. Haya, mtajua mjui.
Asante Mheshimiwa Rindikiri Muruithania. Rindikiri Muruithania. Sijui kama hapa kwenyu hiyo Muruithania ni ile ile tu ya huko kwetu. Noyo. Oh, huko kwetu unajua wakati juzi Mheshimiwa Rindikiri, na hiyo yote amesema ni kweli, tulifanya kazi na yeye karibu miaka 4 kwa insurance. Lakini ni vizuri ile pesa nilikulipalipa huko kwa insurance, naona unafanya vizuri, sababu ingine unaleta kanisani kujenga kanisa. Nimesema mambo ya Muruithania sababu juzi nilisikia ya kuwa tulikuwa watu wanaenda Canaan na mamba ati zimezimwa. Zimezimwa? Sasa nikauliza kama zimezimwa na Muruithania yako, si wakiingia kwa maji Muruithania afanye ile kazi hawajafanyiwa? Kana tiguo? Muruithania arute wake. Mundu aingira rũĩ mamba ciakorwo itirĩ na magego we arute wake. Haya, Muruithania umesikia kama lakini mamba si bado ziko na meno. Na mamba ni kuzaana, zimezaana. Na Mheshimiwa Rindikiri nimefurahi sababu wakati alinialika hapa akaniambia ni hafla ya kanisa la Katoliki, nikamwambia nitakuja, sababu hii wiki iko mtu walikuwa na rafiki yangu Moses Kuria huko kwetu Kiambu kwa mazishi, akasema nasikia wengine wanasema wanawekeza mbinguni, nyinyi mwekeze hapa duniani. Sasa nikauliza, wewe unatuambia tusiekeze our investments mbinguni kwa kujenga makanisa, tuwekeze or we invest here on earth, ati tuwekeze hapa duniani. Alafu nikakumbuka karibu mwaka mzima nimeona magavana Kenya mzima, hasa wale wezi ambao wamepora mali ya umma, wamekuwa wakienda kupanga laini Capitol Hill pale hapa Hill Nairobi kuwekeza hapa duniani. Kama hiyo ndio kuwekeza, tunaambiwa tusiwekeze mbinguni, twende tukawekeze ama tukainvest Capitol Hill, ati tuoshwe madhambi ya wizi. Na nilisema juzi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Kenya hii mimi nimegundua kitu. Kuna mambo matatu peke yake. Ukipora mali ya umma, ukiua, upige watu risasi, unyonge, ufanye chochote, unafaa tu kufanya mambo matatu na hiyo dhambi yote ioshwe. Na ile sabuni tulisikia sijui iko na powerful. Powerful ya kwanza ni useme mimi ni mtu ya BBI na BBI ndiye mwokozi kuliko Yesu Kristo. Jambo la pili, uende ukaekeze Capitol Hill Nairobi kwa ofisi za watu huko. Jambo la tatu, useme Ruto ni mwizi. Hiyo mambo yote yako ikuishe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, jana tulikusikiza ukiwa hapa Meru, ukiwa Nakuru kwa mazishi. And I want to say, Your Excellency, what you said yesterday, we don't take it lightly. Mesikia Mheshimiwa Makasi amesema wanakupenda hapa Meru bure tu, na Wakenya ndio wanakupenda bure tu. Na kama mtu ana makasiriko sababu Wakenya wanakupenda, ameze wembe. Afanye nini? Waache makasiriko sababu Wakenya wanapenda Deputy President. Wanakupenda sababu Mungu anakupenda na unamjua Mungu, and you know where to invest. You know that when you invest in heaven, you are investing in the right place. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, yale ulisema jana sio mambo ya kuchukuliwa kwa mzaha. And I want to say, hii mambo after elections ya 2017 ndio ilianza. Na tumeona mtindo huwa inaanza kwa social media.
Watu wamewekwa mabloggers, wameajiriwa kazi, wanalipwa na pesa ya chama cha Jubilee. Ndio maana ukienda bunge, nimeangalia wiki hii, because you are our deputy party leader, the Jubilee political party has never tabled any audited accounts kwa bunge la kitaifa, contrary to the law. Sababu pesa zinatumiwa kulipa bloggers, kuchafulia watu na majina na matusi. Hakuna mtu ametukanwa, kuitwa mwizi, kuitwa majina kuliko huyu naibu wa rais na sisi viongozi ambao tunafanya kazi na yeye. Na sisi hakuna makosa tumefanya kufanya kazi na naibu wa rais. Tunafuata yale tuliagana maagano yetu ya 2012. We are building the bridges that we started building in 2012, 2013, and we will continue building those bridges of friendship, build bridges of peace, and bridges that will bring prosperity to our country. Kwa hivyo, ikianza kwa social media, mtakumbuka tulisema ya kuwa the fight against corruption was not genuine. Wakasema hawa wachana nao wanapigana na vita dhidi ya ufisadi. And I remember we said it was the politics of corruption, not a fight against corruption. The events of the recent few weeks itaonyesha ya kuwa kuna ofisi za serikali. And I want to agree with you, Deputy President, yesterday. You told DCI to do his job, aache kufanya siasa. Na sio DCI peke yake, hata sponsors weke kwa ofisi ya rais. Waache kufanya siasa, wafanye kazi ambayo wamepewa wafanye. Because when we say there was no fight against corruption, no genuine fight against corruption. Today, the last 2-3 years, muhesabu ni kesi ngapi zimepelekwa na DCI kotini. How many convictions have been secured and how many are being actively prosecuted? Because the judicial system is a system like a computer system. You put garbage in, you get garbage out. And the efforts that you see today to try and intimidate, coerce, and manipulate our judiciary is because they want to manipulate our judiciary to sanitize their dirty work with shoddy investigations na mambo ya siasa. Intimidation hiyo ilitoka huko ikakuja kwa wanasiasa. This BBI, na mimi niwashukuru, that was my second reason ya kutaka kuja Meru leo, niseme asanteni kwa kuzima rege. Wakisema rege haiwezi simama, watu wa Meru wakasema Mungu anaweza izima. Hiyo ndio nilisikia mkisema huko. Na Moses Kuria akaenda kuangalia watoto wake Nairobi, nikaona mkafuata yeye. Kumbe hata Moses Kuria anaweza simamisha rege. Sababu ni Mkatoliki amesimama. I was saying the intimidation that we see today, even with this BBI process, all our governors, not one single governor today can stand his ground because of intimidation. Members of parliament, tunatishwa kila siku. Usipoimba hii wimbo utashikwa, usiposhikwa tutakuua, tusipokuua utanyang'anywa askari. Huyu Moses Kuria ako hapa na mimi Susan Kihika, hata huyu mbunge wenyu wa Bore, wote Kimani Ngunjiri, wote tunanyang'anywa askari. At a time when we say that we are being threatened and our lives are being threatened. Ile protection mnapewa ni kunyang'anywa askari. Wale wako na bunduki, mliona Kimani Ngunjiri akiitishwa zake. Therefore, Your Excellency, I want to agree with what you said yesterday. Hii siasa ya vitisho, the politics of intimidation and coercion has no place in today's Kenya. Na hatutakubali kutishwa. And I like what you said yesterday. Ulisema wasipokuua wewe haurudi nyuma, na usirudi nyuma, sababu wewe ukirudi nyuma, the millions of Kenyans who you inspire watafanya nini?
Our fathers were their fathers' slaves. We have been their slaves. Our children will not be their slaves. Lazima, and you inspire a generation of Kenyans. You inspire a generation of Kenyans that seeks to be free from slavery. Ya kuwa mtoto wa maskini, na ulituambia ni injili ya shetani. Mtoto wa maskini akipata ameiba, watajiri akiwa naye ni ya baba yake. Nĩ matũtigithie kana tiguo andũ aitũ? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo guoya? Hiyo mambo siasa ya kuuziwa uoga na kutisha watu lazima ikome. We struggled from our days in the university in the 90s when the late Mzee Moi alikuwa na system ile ilikuwa inaitwa system. And the people of Kenya resisted that system. Your Excellency, I want to tell you from what you said yesterday. If they have the system, you have a network across Kenya of millions of Christians who are praying and standing with you. Wakikutisha that they have the deep state, tell them you have a deeper God that you believe in. Na wajue we believe in a deeper God. We don't believe in deep and dark systems and dark forces of intimidation. Mimi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, niliapa sitakubali kutishwa. Babu yangu alitishwa na mkoloni, akanyang'anywa mashamba yake. Babu yangu kunyang'anywa mashamba yake, baba yangu akatarajia tukipata independence atapata mashamba. Mkoloni mweusi akaenda na mashamba. Sisi tumeanza kujitafutia, tunajitafutia kwa jasho letu, sababu tukipata wale wanajua hawatakuwa na usemi, they want to impoverish us so that they continue enslaving us. We will not allow ourselves to be enslaved and our children to be enslaved. Kana tiguo andũ a Meru? Nĩ mũgũtũra mwĩ ngombo. Hii Kenya, as you said, Your Excellency, hii Kenya ni yetu sisi wote. It is not a country of a few. Although the late JM Kariuki did warn us na wakamuua, wewe wajaribu kukuua, that will be the end of Kenya as it is. And that is what has destroyed countries in Africa. Watu wanatisha wengine. Nchi za Africa that have gone to the doldrums have gone to the doldrums because you think sons and daughters of peasants cannot be leaders. When they want to become leaders, you assassinate them. I want to say today, Your Excellency, ila ulisema, I can confirm wewe si mwenda wazimu. As Deputy President, you know what you are speaking about. I know what I am speaking about when I talk about intimidation. And very soon, we will expose them. We will tell you why ile flying squad ilikuwa Nairobi was disbanded. We will tell you why Kwekwe squad was disbanded. We will tell you what they have now formed inaitwa sting sting. We will want to know, and they must tell us who is it that they want to sting na hiyo sting sting yao. Before you sting anybody, we will sting you. Nyuki zitawadunga, na nyuki ni Wakenya ambao wanaamini mambo ya ukweli na ambao wameamua hawatatishwa. Your Excellency, we will stand with you. We will stand with what is fair and just for Kenyans, and we will not allow ourselves as leaders to be intimidated ili watu wafanye mambo yao. We say BBI, if it is about national unity, we are in it. But we want to unite our country na tujue hakuna siku mtu maskini atasikizana na mwenye ameshiba. That is why we said in Naivasha as leaders from this region, kama ni kazi, vijana wapate kazi kwa hiyo BBI kabla tutafutie ma prime minister kazi. Mkipata pesa ya kuweka ya prime minister, muwekee vijana wenye wana graduate from colleges and universities pesa, wanalipwa shilingi 10,000 kila mwezi kwa miaka 5 mpaka mtu apate ajira. Akipata ajira akuwe taxpayer.
Minimum guaranteed returns ya viazi kama ya hapa, ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, ya mayai, we put a minimum guaranteed return kwa hiyo BBI. So that as we address issues ya matajiri na viongozi na wanasiasa, we also address issues that touch on the lives of our people. And we will not agree to be intimidated, Your Excellency. Ati tutoke kwa kuwakilisha watu, tuende tuwakilishe mafamilia machache, viongozi wachache na watu ambao wanataka wanajitafutia makuu. Sitaki kusema mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, but I wanted, nishasema mengi. Mimi ni Mkristo, acha niseme ukweli, nimesema mengi. Lakini si ni muhimu tuseme hayo? Ama nyinyi mnataka tunyamaze?
Hapana.
Watu uwe mmoja mmoja? Leo wataniua, utasema at least sio MP wenyu wameua. Kesho wataua yeye, tuseme at least wameacha senator. The next day wataendea mwingine. Therefore we must speak. If we don't speak, they will finish people, and they have evil plans, but those evil plans will have no place. We in a country where 80% are believers and Christians who pray to a living and powerful God, more powerful than their systems, more powerful than their dark and deep states. Asanteni na Mungu awabariki.